Watu wengi wanapenda kuongea kuliko kusikiliza. Hilo ni tatizo. Muulize mwenzako uliyeketi karibu naye, unapenda kusikiliza au kuzungumza zaidi? Muulize tu, jibu hubaki nalo mwenyewe. Na moyoni tunajijua, tunajitambua ya kwamba mimi kwa kweli ni changamoto. Sasa kukiwa hakuna uwiano katika kusikiliza na kuzungumza, elewa ya kwamba kutakuwa na shida kati ya mmojawapo. Na hivyo leo ninatamani sana mimi na wewe tusiwe kati ya wasikilizaji wabovu. Hebu sema wasikilizaji wabovu. Wasikilizaji wabovu. Sitamani mimi na wewe tuwe katika makundi haya. Na hivyo katika kusikiliza ninavyoongea hivi, yawezekana hata hivi ninavyoongea kukawa na msikilizaji mbovu, japokuwa naomba asiwepo. Msikilizaji mbovu anaweza akawa katika makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ni msikilizaji ambaye ni mchovu. Msikilizaji ambaye ni mchovu ni yule ambaye unapoanza kuongea anajihisi kabisa ya kwamba haya mambo nilishasikia siku nyingi. Kwa hiyo amefunga fahamu zake, amefunga masikio yake, hataki kupata jambo jipya. Huyu ni kijana mdogo, huyu ni mtoto, huyu ni mwanamke, ataniambia nini ambacho sikijui? Huyo ni msikilizaji mchovu. Yaani anahisi ya kwamba alishasikia mengi toka zamani, na hivyo akili yake hahitaji kuongeza jambo jipya. Yaani anajiona kwamba alishamaliza. Hivyo ni kusihi katika jioni ya leo, ili ujifunze, ili ukue, ili upate maarifa mapya, kamwe usifunge uwezo wako wa kusikia mambo mengine. Yaani yanaweza ukayafikiri ni ya ovyo, au ukafikiri huyu mtu hana point, lakini ukimsikiliza na ukatulia na ukaruhusu ubongo wako kupokea, utakuwa umepata kitu kipya. Ikiwa katika ndoa au familia kuna msikilizaji mchovu ambaye anafikiri kwamba yale niliyokwisha yapokea yanatosha, sihitaji kitu kipya, kutakuwa na changamoto ya mawasiliano, na hivyo kutakuwa na shida, kutakosekana amani. Lakini wako wasikilizaji wengine ambao wao wanachagua habari fulani tu. Yaani ukianzisha topiki ambayo anahisi ni mwiba kwake, anafunga milango. Yumkini kuna mtu ni mpenzi wa misosi. Unapokuja na habari ya misosi hata kusikiliza. Lakini ukianza kuweka masharti kama daktari anavyotushauri kwamba tule vizuri, kula kiasi, chakula bora, chakula kinachofaa, basi anakuwa amefunga. Huyo ni msikilizaji mwenye kuchagua. Anachagua tu vile vinavyomvutia. Na kama anachagua vinavyomvutia, ina maana ya kwamba hatakuwa tayari kusikiliza mambo yaliyo kinyume na alivyozoea. Katika ndoa, watu wanapoingia katika ndoa, kila mmoja kakua katika mazingira yake. Kuna mtu amekuwa kula mlenda, kula sansa. Nikisema sansa si mnaelewa hao waliotoka hapa Tabora, Tabora hapa Shinyanga, Mwanza. Utauliza wenzako sansa ni nini? Vivi mboga mboga vya majani ndo milo yake. Anakutana na kiumbe ambacho akijawahi kujua hizo mboga. Na ukikutana na mtu ambaye ni msikilizaji mwenye kuchagua, hata kuwa tayari kujaribu kile kitu.
Japokuwa sio sumu, hayuko tayari kukionja, na hivyo hata kuwa na mabadiliko. Hivyo katika ndoa, katika familia, katika kanisa, mahali popote, ni lazima uwe tayari kusikiliza, kubadilishana taarifa, na hiyo itakusaidia kukua na kujua ukweli wote. Na hiyo ina madhara makubwa sana katika kufanya maamuzi. Ni hatari sana kama tulivyogusiwa jana na muhutubu ya kwamba umetoka kazini baba, na mama ameshatengeneza mazingira hatarishi pale, watoto wameharibu, wamegombana, wamefanya shida fulani, na akawaambia ngoja baba yenu aje. Na we baba unapokuja unapewa ile taarifa, unachukua hatua ya kutoa adhabu. Na ukisha kujiweka katika hiyo kona, tayari utaingia katika shida, kwa sababu hujapata nafasi ya kumsikiliza huyo anayetuhumiwa, hujapata nafasi ya kuwasikiliza wengine. Kwani mara ngapi watoto husingiziana? Na watoto wa siku hizi nahisi kama sio wale wa zamani tulikuwa tunaambiwa mtoto akosei, adanganyi. Ya siku hizi tusipovilea vizuri ni viongo. Utajikuta umekiadhibu, kumbe kitoto cha watu hakijakosea chochote. Kwa hiyo unapokuwa msikilizaji mwenye kuchagua, uko biased, ina maana ya kwamba utafikia maamuzi mabovu na yanaweza yakawa ni hatarishi katika ndoa, katika familia yako, hata katika kazi. Unaweza ukafanya maamuzi ya hivyo ukakuta umeadhibu mtu ambaye hakustahili. Lakini kuna msikilizaji mwingine mbovu ambaye ni mkatizaji. Yaani kuna mtu ambaye unamsimulia jambo, una taarifa ya kwamba imetokea changamoto mahali fulani. Huyu jamaa kabla hujamaliza hiyo habari asema hilo jambo ni dogo, ngoja nikusimulie mimi ilivyokuwa. Siku hizi hatuna majumba ya sinema au, lakini tunaona nyumbani TV. Usiombe ukutane na kiumbe cha namna hii. Kiwe kilishawahi kuona hicho unachokiona, anaanza kukusimulia wakati wote mmekaa mnaangalia. Basi ukiwa mkorofi kidogo unamwambia sasa tuzime tukusikilize wewe. Kwa hiyo katika familia usiombe uwe na mtu au wewe mwenyewe uwe mtu ambaye hauko tayari kusikiliza na kupokea. Acha taarifa zote zipokelewe kama zilivyo, ili ummotishe anayezungumza apate hamu ya kuendelea kutoa taarifa alizo nazo, taarifa ambazo zitakusaidia kufikia ufumbuzi wa changamoto zilizopo, au itakusaidia kuelewana na mwenzi wako au hata watoto wako. Usijifanye kwamba we ni roho ambaye anajua na kusoma mawazo kabla hata mtu hajajua. Kwa hiyo uwe tayari kummotisha yule anayezungumza, na hapo mawasiliano yatakwenda vizuri. Lakini yuko msikilizaji asiye na hisia. Bwana asifiwe. Nyie naona mna hisia. Kuna msikilizaji asiye na hisia. Hivi si mnajua hisia ni nini? Neno hisia. Lakini zisiwe zile mbaya. Yaani hisia ni kule kufikiria jambo gani linaweza likawa ni sahihi. Kwa leo tunatumia neno kujiongeza, naomba nilitumie hilo kwamba kuna kitu kinatokea lakini unatakiwa ujiongeze kidogo ili uelewe, kwa maana ya kwamba umesoma hisia. Mfano mwepesi ambao huwa wenzi hasa wa kike wanasema, anaweza akakwambia tu ya kwamba Unaweza ukanisindikiza sokoni? Sasa we kama hujajiongeza huwezi kusoma hisia, utachukulia poa hilo ombi. Na unaweza hata kama una kazi, tumia lugha nzuri ya kusema kwamba kwa kweli natamani sana twende wote, lakini kwa kuwa kuna jambo fulani nalimalizia hapa kwa leo nitashindwa, nitaenda siku nyingine. Ikiwa wewe huwezi kuzisoma hisia, unaweza ukasema tu, kwani kuna shida gani? Kwani lazima twende? Umeona, unakuwa umemkatisha mwenzako. Lakini jambo jingine linaweza kutokea hapo ni kwamba lugha inayotumiwa na wanawake au wake zetu wale mliooa ni lugha ambayo si ya moja kwa moja. Ni lugha ambayo unatakiwa ujiongeze uweze kusoma hisia, ndipo utaweza kuendana nao vizuri. Anaweza akaongea kwa mtego kama hivyo bila kufungua fumbo, na wewe ukafikiri kamaliza, lakini kuna maana kubwa sana. Kwa hiyo katika mahusiano, katika mawasiliano, jaribu na muombe Mungu akusaidie uweze kusoma hisia za mtu unayewasiliana naye. Mwisho kabisa, kama msikilizaji bora, kwa sababu tumeambiwa ni heri kusikiliza kuliko kuzungumza, jitahidi kwa neema ya Mungu katika mahusiano yako uweze kuwa msikilizaji bora. Lakini pia mtazame unayewasiliana naye kwa makini. Yaani kiwaangalia hivi naona mnanisikiliza. Ogopa sana kuongea na mtu hakuangalii usoni. Kunaweza kukawa na usanii au uongo. Ongea na mtu mnaangaliana macho hivi. Haiwezekani jambo la muhimu, jambo nyeti, unaongea na mtu anaangalia pembeni. Mabinti mpo? Mabinti mpo? Hebu mabinti nyosheni mkono hivi. Usiongee na kijana huku unakula kucha au vijani au unaangalia angalia pembeni, we muangalie usoni makavu, nasema siko tayari kufanya upuuzi huu. Yaki kuona unainama inama, unakula kucha, unafanya nini, anajua tayari huyu. Kwa hiyo ili uweze kuwa msikilizaji mzuri, pia uwe tayari kumwangalia unayezungumza naye. Hizo gestures, yani mwili wake unaonyesha nini? Ni mkweli au ni muongo? Na mkao uliokaa, aliyoukaa, je, ni wa kusikiliza, wa kupokea au kutokupokea? Je, vitendo vyake vinaonyesha kwamba kuna ukweli au kuna uongo? Mwisho kabisa, ili kutatua matatizo mbalimbali, basi Mungu akusaidie uweze kujenga mawasiliano yaliyo sahihi. Hakikisha mawasiliano yapo, lakini ni mawasiliano ya kujenga ili kuhakikisha ipo amani na suluhu katika ndoa, katika familia, lakini pia katika jamii. Mungu atubariki tunapojiandaa kuingia katika tumaini jipya katika familia. Na kesho tunaanza ni vitu gani vya kuangaliwa mtu anapohitaji kuingia katika ndoa. Tutakwenda navyo vyote kwa vijana wa kiume na mabinti katika jina lake Yesu Kristo. Mungu atubariki. Amina. Tusimame. Tunaomba. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa jioni ya leo. Asante kutuleta mahali hapa, na tunashukuru neema yako na upendo wako kwetu.
Tusaidie, tufundishe, tuweze kuelewa namna bora ya kuwasiliana katika ndoa, katika familia, hata mahali popote. Tuwe wepesi kusikia kuliko kuwa wepesi kuzungumza, na yumkini tukaongea mambo yasiyofaa. Tunapoendelea na vipindi vingine, tunaomba uwepo wako uweze kuwa katikati yetu, tukiendelea kutafakari mambo makuu unayoyafunua katika mikutano hii. Bariki kila mmoja aliye hapa, hata aliye mbali. Na aliye mbali, kwa neema yako umlete hapa, kama sio leo, kesho, ili kwa pamoja tukaweze kusikia sauti yako kutoka katika maandiko matakatifu. Boresha ndoa zetu zisiwe na mafarakano, zikawe na maelewano, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina.